Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kongamano la kimataifa kuhusu taalimungu msingi ya upadre limefanyika kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 Februari mwaka 2022 hapa mjini Vatikani na kuzinduliwa na Baba Mtakatifu Francisko. Hii imekuwa ni fursa adhimu kwa wanataalimungu na wataalamu kupembua kwa kina na mapana tema msingi za maisha na wito wa kipadri kadi ya mapokeo ya kanisa na mielekeo mipya katika ulimwengu mamboleo. Ni kongamano ambalo limejadili kuhusu fumbo la Utatu Mtakatifu, utume na sakramenti ya daraja takatifu. Sanjari na tema hizi, washiriki pia wamekuwa na nafasi ya kuchambua kuhusu useja, karama na tasaufi ya maisha na wito wa kipadri. Katika ulimwengu mamboleo kumekuwepo na kinzani, migawanyiko na mitazamo inayotishia amani, ushirika na udugu wa kibinadamu mintarafu maisha na utume wa mapadre. Baba Mtakatifu Francisko katika hotuba yake elekezi amewashirikisha wadau wa kongamano kuhusu ushuhuda wa maisha na utume wake wa kipadre kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Anasema mapokeo ya kanisa yawasaidie watu wa Mungu kung'amua mapenzi ya Mungu katika maisha yao bila woga wala wasiwasi na makunyanzi. Baba Mtakatifu anawataka mapadre kuzingatia misingi mikuu minne itakayowasaidia kujenga ujirani mwema na Mwenyezi Mungu, askofu mahalia, mapadre pamoja na watu wa Mungu katika ujumla wao. Hii ni hotuba iliyofumbata uzoefu na mang'amuzi ya maisha na wito wake wa kipadre kwa zaidi ya miaka 50 kwa kupitia hali na mazingira mbalimbali, lengo likiwa ni kuwasaidia mapadre kuishi katika amani na utulivu ili hatimaye waweze kuzaa matunda kadiri ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu anakaza kusema hiki ni kipindi cha historia ambacho kinawataka watu wa Mungu kukubali na kupokea mabadiliko katika maisha kama inavyojitokeza katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, daima kwa kujitahidi kusoma alama za nyakati ili kukubali na kupokea mabadiliko yanayokita mizizi yake katika tunu msingi za kiinjili bila kukumbatia sana mambo yasiyokuwa na mvuto wala mashiko. Kwa upande wake Kardinali Marc Ouellet, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Maaskofu, katika hotuba yake amekazia kuhusu maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu yanayonogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Anasema kwamba sinodi ni chombo cha kimisionari na uinjilishaji mpya unaolisaidia kanisa baada ya kutembea pamoja katika sala, tafakari ya neno la Mungu, mang'amuzi na hatimaye utekelezaji wake unaofanywa na watu wote wa Mungu kadiri ya wito na nafasi zao katika maisha na utume wa kanisa. Juhudi za kichungaji na kitaalimungu zisaidia kuimarisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa mintarafu majadiliano ya kiekumene kwa kumpokea Roho Mtakatifu ili kuweza kujifunza mengi kutoka kwa wengine na kuvuna kile ambacho Roho Mtakatifu amepanda ndani yao ambacho kimekusudiwa kuwa ni zawadi kwa wengine. Anakazia hayo Baba Mtakatifu Francisko. Kati ya mambo msingi ya kuzingatia ni ushuhuda wa imani, umuhimu wa ushiriki na ushuhuda wa mito mbalimbali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa zima la Kristo Yesu. Ni kongamano ambalo limesaidia kuzamisha mizizi katika msingi wa utume wa kanisa kwa kukazia ushiriki mkamilifu wa watu wa Mungu, ushiriki uzame katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene sanjari na ushiriki wa wanawake, jambo linalohitaji uongofu wa kisinodi. Watu wengi zaidi washiriki katika malezi, makuzi na majiundo ya kipadri, bila kusahau umuhimu wa kuhamasisha mito mitakatifu. Msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Marc Ouellet anasikitika kusema kwamba nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa ni kashfa ambayo imechafua maisha na utume wa kanisa kiasi kwamba haiwezi kama kufichwa, kuikataa wala kuibeza, kwani ni ukweli usioweza kufumbiwa macho. Ukweli huu unapaswa kupokelewa na hatimaye kumwilishwa katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, wema na utakatifu wa maisha, kwa kuganga na kutibu madonda ya kashfa ya nyanyaso za kijinsia, tayari kuambata upendo na huruma ya Mungu ili kuanza upya kwa kuchuchumilia kanuni, maadili, utu wema na utakatifu wa maisha. Lengo kuu ni kuzuia kashfa ya nyanyaso za kijinsia isijitokeze tena ndani ya kanisa, kama anavyokazia kusema Baba Mtakatifu Francisko. Kardinali Marc Ouellet ametumia fursa hii kuonesha masikitiko makubwa ya kanisa na kwa mara nyingine tena kuomba msamaha na kulitaka kanisa kuendelea kuchuchumilia ukweli na haki daima, likimwomba Bwana mavuno aweze kupeleka watenda kazi wema, watakatifu, wanyofu na wachapa kazi katika shamba lake. Ni wakati wa kuondokana na kile ambacho Baba Mtakatifu Francisko anakiita klerikalismu, yaani matumizi mabaya ya madaraka ya kipadre, kiroho, kimwili na kidhamiri. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapania pamoja na mambo mengine kuleta matumaini katika maisha na utume wa kipadri, ushiriki mkamilifu wa watu wa Mungu kwa kumtegemea pia Roho Mtakatifu mhusika mkuu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina. Hatimaye watu wa Mungu katika ujumla wao waweze kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa njia ya ubatizo wabatizwa hushiriki ukuhani wa Kristo, utume wake wa kinabii na wa kifalme ni ushiriki wa ukuhani wa wote na ukuhani wa daraja. Kwa upande wake Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika ibada ya misa takatifu ya kufunga maadhimisho ya kongamano la kimataifa kuhusu taalimungu msingi ya upadre tarehe 19 Februari 2022, amekazia umuhimu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa kipadri. Mapadri ni wahudumu wakuu wa sakramenti za huruma ya Mungu na kwa namna ya pekee sakramenti ya upatanisho. Amewakumbusha washiriki kwamba daraja takatifu ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Mapadri wanapaswa kufanya rejea mara kwa mara katika maisha na wito wa kipadri, kuendelea kuupyaisha siku kwa siku kwa kumsikiliza na kumtafakari Kristo Yesu katika neno la Mungu, sala, huduma na ushuhuda wa maisha unaosimikwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Lengo ni kuheshimiana na kuthaminiana kama makuhani wa Bwana. Mapadi wawe ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu, hasa kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mama Kanisa anawaalika mapade kujitahidi kuwa wakamilifu kwa kujikita katika toba, uongofu wa ndani sanjari na mapendo ya kichungaji yanayobubujika kutoka katika Ekaristi Takatifu na maisha ya sala. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wawezeshaji wakuu katika kongamano la kimataifa kuhusu taalimungu msingi ya upadre wamegusia pia useja kama kielelezo cha hali ya juu kabisa cha upendo na sadaka binafsi inayojikita katika fumbo la Utatu Mtakatifu ili kushiriki kikamilifu katika umisionari wa kanisa. Lengo ni kujenga na kudumisha umoja, ushiriki mkamilifu na utume wa kanisa. Watambue kwamba wao ni sehemu ya utume wa kanisa duniani na kwamba hiyo ndio sababu ya uwepo wao ulimwenguni, ili waweze kuwa ni chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu kwa jirani zao. Utume na maisha ya kipadri ni chanda na pete na kamwe hayawezi kutenganishwa. Tafakari ya kina kuhusu daraja takatifu ya upadre inahitajika ili kuweza kukabiliana kikamilifu na changamoto mamboleo katika maisha na utume wa kipadri. Ushiriki mkamilifu wa waamini walei ni muhimu sana tangu mwanzo wa maisha, malezi na makuzi ya kipadri. Ni wakati mwafaka kutafakari pia kuhusu taalimungu ya miito mitakatifu na hususan wito wa kipadri. Mapadri wakumbuke kwamba wamewekwa wakfu kwa ajili ya kuhudumia mambo matakatifu ya muhusuyo Mungu na kanisa. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.